Mtume, dokta hapendi nitumie hili neno, lakini dokta nisamee bwana. Mtume sio zuga. Mtume sio zuga. Mtume Muhammad ni kweli. Hapa leo kilichofanyika hapa saizi, kuna watu wataondoshewa maradhi hapa, kuna watu mambo yao yatafunguka. Kila mtu Mungu atamfungua kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu anaona inafaa. La mwisho kabisa, ujumbe wangu watu wa mji huu, pendaneni, shikamaneni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema usimwame ndugu yako zaidi ya siku tatu. Mmekaa mmegombana, mwelewani, kinachowagombanisha ni dunia. Na mtu ili ufike daraja kubwa, umekaa kule pa kujishusha. Ibn Athaillah Sakandari radhiallahu anhu anasema idfan nafsaka fi ardhi al-khumul, izike nafsi yako katika ardhi, vitu ambavyo havijulikani julikani. Penda kukaa nyuma, na si mbaya wewe ukarudi nyuma, wewe ukamtanguliza mwenzio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusamehe si uzembe wala si upumbavu wala si ujinga, bali ni ushujaa. Ukisikia shujaa ni nani? Ni yule ambaye kaweza kumsamehe yule alomkosea. Msiishi kwa mavutano, mtakufa vibaya, mtakutana Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Sote mmekaa hapa, mmeacha usingizi wenu, mnatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na niwaombe wazee wa mji huu, kwa hikma zenu na kwa ilmu zenu, mtie fatha mji huu wenyewe huko. Baadaye jambo hili likiisha, kila kitu kiende sawa. Hii miji ina nuru sana na ina miji na baraka sana, ni miji imepitiwa na watu wakubwa sana. Ukitazama hii make yote Kisijui si ukafika bwana Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, watu wale akikanyaga hata sehemu moja, sehemu mara moja, ile baraka inaenea kote. Kama leo kafika hapa kafungua madrasa, subhanallah, namuongelea mtu ambaye kafika, yeye mnafanya mchezo, kapata laana. Hawa watu wana baraka. Mimi nilikuwa nauliza huku Koma huku, kila anayetoka anajua Qur'ani na wana sauti makamati, kumbe baraka watu wakubwa wamepita. Kwa hiyo nisiseme sana, muda umekwenda, lakini hata ukiwa na haraka unaenda wapi? Hata ukimaliza sasa hivi hatuondoke sasa hivi, tupo sana hapa. Kwa hiyo ila tu mimi namaliza sababu kuna watu watanimind, lakini Sheikh Muhammad Hamza ni umenisharifisha, nimekuja huku kukutana na ndugu zangu na sisi wana Nun wal Qalam, madarasa yetu ambayo iko chini ya Daktari Shai, tunawaalika na nyinyi huku. Si mmeona mmetutesa, tumekuja huku na mara si mafuta mtu apata ajali, zamu yenu sasa. Na nyinyi mtumie mtume mje kesho na kesho kutwa mkija kule Dar es Salaam, wenzetu wanasema ushuhuda, testimony, mje kutoa na nyinyi ushuhuda. Lakini Mungu awalipe. Sheikh Muhammad Hamza, usogea hapo uchukue Muyuki. Muyuki ni jamu ya maiki, kama vile badabida. Badabida ni jamu ya bodaboda. Badabida. Bodaboda ni mufradi moja. Badabida ni jamu nyingi. Muyuki ni nyingi. Sawa? Kwa hiyo maiki ni mufradi moja. Kwa hiyo bwana, au uko kwenye koma mimi sijui huko. Na kama nimemkoza mtu kwa kuchukua muda, maneno yangu wazee nani mnisamehe, alkamalu lillah. Lengo tunataka tuseme sote tufike kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ameturidhia. Billahi tawfik wa hadha, salamu alaykum.
Wabarakatuh. Shekhe amepata furaha, ameongea kwa furaha, kwa kujisikia raha sana, kwa kukanyaga, kwa kufika huku. Na hapa ndugu zetu, rafiki zetu Ahlul Jihad kutoka Mwarusembe, Nur kutoka Dar es Salaam, wale Tauba kutoka kule Dar es Salaam, na hawa ndugu zetu kutoka Kisemvule wamefurahi wote, wanapenda sana Koma, Koma mali, Koma mali. Sisi tunapenda penda kuja huku. Doktor Shah huyu kijana wake pale katika kituo cha Nur wal Qalam.
Chake cha Nun wal Qalam, kijana anamwendeleza na Dr. Shaia katika watu ambao wanatutengeneza sisi pale Ihya kwa Sheikh Hamisi, katika walimu waandamizi wa mwanzo kabisa. Tena alianza kupanga kwa Biti Istambuli yenye mitusi yule bibi yetu, Allahumma ighfir laha warhamha. Na sisi tumerithi mitusi, natukana mimi nimerithi kwa yule. Basi tumesema Azhar wajiandae kwa ajili ya kasida, na kabla ya Azhar atakuja kijana Azhar hapa ambaye katoka Mafia akapanda meli akaja hapa afanya lolote. Imam Saidi Hamza, angalau dakika 5 usome tajwidi. Una ndevu za kimalimbani kabisa, mashaallah, kimalimbani hiyo kama naiona kina mzee Swalihu, kina mzee nani wale, mashaallah. Kile kiti kiko wapi kile?